Yes, sasa hii hapa ndo ile time ya exclusive interview Jumanne hii hapa leo ya tarehe 2 ya mwaka 2025 mwezi wa 12, tunaenda kumalizia mwaka. Nikukaribisha sana kwenye exclusive ya moto kabisa. Sitaki kuambia leo niko na nani, lakini nikwambie series ya Kombolela ni series ambayo inafanya vizuri sana. Sasa niko na mmoja ya actor au mmoja ya mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana kutoka kwenye series ya Kombolela. Naomba uchukue time yako hii hapa mpaka mwisho wa interview hii hapa. Karibu sana.
Yes, bwana, about this time tuko na Siwa, wanamuita Amina Vikoba, dada mwenye vikoba vyake mjini. Habari?
Habari poa.
Pendeza.
Umependeza na wewe dogi dogi lako leo ndugu yangu.
Limekukosha hili.
Nguo ya sikukuu umetoka. Bado.
Umemeza dawa lakini?
Unenepi.
Usha.
Mimi kila siku dawa za nini tena?
Umemeza dawa? Kwani wewe hujui sio?
Kuna nini?
Unajisaulisha.
Dawa za nini?
Uko sawa lakini?
Wage wage. Wage wage anafunga kamba ile bado kamba
Ndo nataka kushangaa kama mbona hauna saizi mkononi hapo.
nimevaa kiunoni.
Acha. By the way, hongera sana Siwa.
Thank you, nashukuru Mungu kwa kweli, asante sana. Cholo siniache hapo.
Nimeweza kuona umeweza kama kutupa habari hivi unataka kufungua NGO yako na vitu kama hivyo, kampuni yako na media. Process imefikia wapi labda?
Ziko pazuri sana na kampuni sasa hivi inaitwa Siwa Entertainment. Na kampuni inaitwa Siwa Foundation ambayo ni foundation yangu. Kwa hiyo ndio entertainment ndio nilioandaa ile usiku wa mvuje. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo endelevu endelevu. Kwa hiyo ukiachilia uigizaji nitakuwa na kazi zangu hizo mimi mwenyewe. Naingia mtaani, naingia kwenye manini sijui mikoa huko, tunapambana. Unajua chaka kwa chaka.
Ndoa nasikia inazaa matunda, eh?
Ndoa iko vizuri, ndoa iko njema. Tuna amani na mume wangu kipenzi.
Shemeji ameshiriki kiasi gani katika uzinduzi wa hizi kampuni mpya hizi mbili?
Yaani yeye ndio kila kitu kwa sababu mimi muda mwingi niko busy. Kwa hiyo ndo nafuatilia kila kitu, yaani yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo ananisupport na ndio mtu ambaye nilikuwa namuomba Mungu anipe na ndio niliompata.
Sawa. Dada Siwa, unajua Dulla Makabila juzi bwana hapa mdogo wako aliposti video clip akiwa na pesa nyingi sana, takriban kama milioni 100 na hivi mabunda mabunda. Na akawa anasema kwamba na imani kuna wasanii ambao hawako sawa kimziki. Kama unayemjua ambaye unahitaji, mimi unahisi nikimfanyia investment ataenda vizuri kimziki huu wa singeli kwa wasanii wenzake. Yuko vizuri, ana pesa sasa hivi. Hujamshauri kwenye ngo yote swala la ndoa na vitu kama hivyo labda?
Yaani wewe unafikiri ukiwa na hela ndio kuoa? Kuoa umpate mke. Unaweza ukawa na hela mke unamtafuta hujampata. Lakini swala la kumchukua msanii mwenzake labda kumfanyia lebo sio ni kitu kizuri. Sababu unakupata pesa sio zako peke yako. Ni yani mara nyingi sana naombaga hivyo Dulla.
Lakini ile clip alivyopost ameonekana kama kuwanyoosha au kuwaonesha wasanii wenzake wa singeli hawako vizuri kimasuala ya pesa, yani kwamba yeye ndo msanii mwenye pesa sana. Yani hakutoa kwamba kuhitaji kumsimamia msanii, alisema kama kuna msanii wa singeli yoyote, wewe shabiki unahisi anahitaji msaada ili aweze kusurvive kimaisha, nitagieni hapo nimsaidie, kwamba anamaanisha kwamba sasa hivi yeye Dulla yuko vizuri kipesa, yani hakuna msanii wowote wa singeli anayemfikia kipesa.
Yeye yuko vizuri ila swala la kujitangaza kuhusu pesa sijapenda. Lakini swala la yeye labda kutaka kumsaidia kweli, labda aliongea kutoka moyoni anataka kumsaidia mtu kweli, hiyo sawa, iko vizuri. Ila kutangaza kwamba bwana watu waone pesa zangu, hiyo haijakaa vizuri.
Kwa nini haijakaa vizuri? Naona kwa nini?
Mimi tu binafsi yangu, sasa kila mtu na binafsi yake. Yeye binafsi yake anaona sawa, lakini mimi binafsi yangu siipendi hicho kitu. Na namwambiaga, nampigia simu namwambia. Umeona eh?
Lakini kweli sasa hivi Dulla ana hela sasa hivi.
Amepata inshallah. Namshukuru Mungu, sio yule, ni huyu. Kwa hiyo vitu viwili tofauti hapo.
Lakini Dulla mbona hanenepi? Unajua wanakuambia mambo ya kupata hela lazima kidogo kishavu kitoke na vitu kama hivyo, unawili.
Sasa Dulla kama wewe umenenepa. Si mnaenda?
Mimi sina hela sasa.
Mnaendana tu, yote ndio haya. Unajua hela sio kila kitu. Unaweza kuwa na hela na una amani ya moyo. Kwa hiyo vitu viwili tofauti, wala watu wanafananisha tu.
Kwa hiyo Dulla huenda akawa na pesa.
Inawezekana ukawa una pesa lakini kuna baadhi ya malengo yake bado anakotaka kufika hajafika bado. Kwa hiyo atafika tu, pesa haileti furaha.
Au huenda ile ndoa isingevunjika na sasa hivi ana pesa mambo yangeenda vizuri yeye na Zailisa.
Sasa hapo sijajua kama yeye na Zailisa Mungu kawapangia watakuwa pamoja, watazunguka. Mwisho wa siku watajikuta wako pamoja. Yaani hiyo itatokea tu kama sio leo mwaka wote.
Unajua Siwa ulikuwa karibu sana na Zailisa unajua.
Mimi Zai ni ananiheshimu sana. Yaani sana sana sana, na mimi nampenda sana kwa sababu hana respect yule mtoto. Kwa hiyo sijawahi kuona baya lake. Kuanzia iko na Dulla mpaka saizi hapo na Dulla hajawahi kuniwekea kitu cha tofauti.
Sasa hivi Zai si uko single, afu Dulla ndo kama hivyo pesa kidogo ziko vizuri. Dada surudishe ile ndoa.
Ana ratiba zake, anaweza kawa yuko single lakini ana ratiba zake. Umenielewa? Single sio mpaka mtu akiwa ameolewa ndio watu kama kaolewa. Mwingine anaweza kawa single lakini ana mahusiano, ila mahusiano yenyewe ajue anahusiana na nini. Lakini mahusiano tayari.
Sawa. Dada Siwa, kwa nini hatukuoni kwenye mambo ya sherehe sherehe hizi za wasanii wenzako kama jinsi tuliona kibao kata cha Nandy, wasanii wengi pale wakina Mama Shea, Mama Misamba. Hatukuoni wewe, hii ikoje?
Mimi nilikuwa niko kazini. Unajua kazi zetu zinabana. Kazi zinabana sana. Kwa hiyo nilikuwa niko kazini. Nikipata muda utaniona kwenye misamba huko. Nitakuwa na mimi nitacheza. Huko utakaone uno langu na wazimu.
Eh bwana, sawa.
Nilijua utazungumzia.
Cha kumalizia.
Utakaone uno shemeji yako.
Sasa
Unajua una adabu.
hivi dada Siwa kutumbua mimi kwenye kamera kweli?
Unataka uone uno shemeji yako pale live.
Sasa kule si mambo ya muziki bwana dada, tunacheza.
Na wewe ungekuwepo wewe, na leo ndo ungelichukua kabisa.
Vipi lakini una neno gani juu ya Mama Shea? Mama Shea ni mtu ambaye ana trend sana na watu wamempokea kwa engo fulani nzuri. Wewe unaongea vipi hasa ukiwa kama na wewe ni mtu ambaye ni mama pia una mtoto na ukimwangalia Mama Shea, lakini watu wameonyesha kumkubali kutokana na kitu ambacho anachokifanya na vitu kama hivyo. Unaweza kuongea kitu gani hapa?
Ni jambo lake. Mungu kila kitu anakupa kitu chako. Yaani umeona mimi Siwa, kesho na kesho kutwa nikiwa sipo duniani, labda Mungu amenichukua, hakuna Siwa atakayetokea. Kwa sababu nina kitu changu na sauti yangu na uigizaji wangu na hivyo yani. Ukizungumza na mimi tukiongea kuna vitu vyako unapata mwenyewe hivyo, umeelewa? Kwa Mama Shea ana kitu chake mwenyewe ambacho amekuja nacho na misamba yake. Yaani nimependa.
Kuna watu wale wanamsema vibaya, oh, kama Tabu Mtingita aliposti akasema, ah, hiyo Mama Shea kuruka sana hivyo na vitu kama hivyo kama sio sawa hivi. Unaweza unawaambia labda kitu gani?
Sasa yeye anataka sawa ipi? Kwa sababu kila mtu anaingia kutafuta riziki. Yeye haya unamwona na misamba yake tayari unaenda unamfuata watu wanamkodisha. Kwenye mashule wanamuita. Wanamuita kwenye shughuli, anakuja anapiga misamba. Kwa hiyo pale pale riziki anapata na watoto wake wanakula, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida, atakuja Mama Shea, atakuja huyu, atakuja huyu. Yaani ni kitu cha kawaida. Mungu anagawa riziki. Leo atanipa mimi, kesho atampa mwingine hivyo. Kwa hiyo mimi ninaposema Mungu amenipa namshukuru, namshukuru, kuna mwingine pia atapata. Ndio maisha yalivyo.
Dada Siwa, kwa kumalizia hili, inasemekana range ya Dulla Makabila ipo garage sasa hivi. Hatumuoni nayo tena.
Kwamba mbovu. Sasa si kawaida, mbona binadamu anaumwa anaenda kupimwa sindano.
Kwamba range amenunua hajafika hata miezi 6 isharibika.
Sasa kainunuaje? Labda kama kanunua kwa mtu, binadamu anaumwa. Anazaliwa leo anakufa leo. Au anazaliwa leo anazaliwa na malaria. Umeelewa? Kwa hiyo kununua renji leo, leo renji leo kwenda gereji sio tatizo. Binadamu pia anazaliwa leo anakufa leo, binadamu pia anazaliwa leo anapata malaria leo, au mbu kama masa ngapi? Kwa hiyo hiyo yote ni matokeo tu. Kwa hiyo kama inaumwa itatibiwa gereji itapona, kama sisi tunavyochoma sindano. Kwa hiyo mdogo wangu mwacheni.
Ni kweli lakini ipo garage. Ni kweli ipo garage.
Mimi sijaiona sasa gereji, sijaenda kwake siku mbili hizi, niko busy na kazi.
Mbona haiposti kama mwanzoni?
Kama sasa vipi? Leo sina gari jipya, labda na gari jingine. Ana Alphard na nini, ana gari nyingi. Kwa hiyo unajua unaweza kupata gari ukawa namna nayo. Ukishaipata yes umeshaimiliki. Yaani kama mke.
Hem, tuambie neno moja ambao wanasema kwamba Dulla labda alipanic kwa ajili ya kuonyesha tu show off, lakini yale maisha kama design alikuwa hayawezi, maana kuitibu, kuihudumia range sio kitu kidogo.
Bana hela nyingi Dulla kuhudumia range sio shida zake. Watu wanaongea tu. Range mafuta mshinde. Sio kweli. Yuko vizuri ndugu yangu. Hana tabu kwenye hilo.
Bwana, mimi kushukuru sana dada Siwa kwa time.
Thank you.
ST Bongo, nyumbani kwanza.